Bwana asifiwe.
Amina mama.
Nikiwa naongea juzi na mtumishi wa Mungu mmoja, akawa ananitia moyo. Akaniambia, Mama Mgeta, nikikumbuka kile kitu umepitia, yani hata anashindwa kuelewa. Ni kitu kigumu, kitu kibaya. Lakini nilimwangalia Bwana.
Yes.
Sasa Bwana, kama umeruhusu hili, naomba unitie nguvu.
Ndio. Yes.
Sikuwa na maombi mengine. Sikuwa na mstari na ukumbuka kwenye Biblia hata mmoja.
Ndio.
Yote ilipotea. Mtoto yuko mochwari, baba yuko hospitali,
Ndio.
tena yuko kwenye koma. Huyo mzee alikuwa kwenye koma.
Yes.
Natembea bila viatu Muhimbili.
Ndio.
Natembea majengo yote, nikiamba daktari yuko kule, natembea naenda. Daktari njoo basi muangalie, mbona naona kama anazidiwa. Kumbe madaktari wenyewe walisema huyu mzee hana muda.
Ndio.
Mimi nilikuwa nakazana India, India, India. Kumbe wenyewe wakubwa wakaongea huyu India asiende kwa sababu anaweza kafia angani. Mwacheni tu mzee wa watu apumzike salama.
Ehe. Ndio.
Hapo una milioni 20 benki, inakusaidia nini?
Hapana.
Mtoto yuko mochwari amekaa kimya kwenye barafu.
Ndio.
Baba kwenye koma. Una bilioni 10 inakusaidia nini? Watu wa Mungu, kuna wakati ulivyo navyo vyote havitakusaidia.
Yes, mama. Ndio.
Kuna wakati jina lako kubwa halitakusaidia.
Ndio mama.
Pesa yako haitakusaidia.
Yes.
Marafiki wako hawatakusaidia.
Ndio.
Lakini Yesu atakusaidia.
Kristo aliye hai.
Yesu atakusaidia.
Yesu Kristo.
Yesu atakusaidia.
Yesu.
Yesu atakusaidia.
Ndio mama.
Ukilia kwa wazi au kwa siri, Yesu anakusaidia.
Ndio.
Nafika wodini ananiambia wapigie watoto wangu wote simu. Napigiaje? Mmoja yuko mochwari, nampigiaje?
Ndio.
Naenda chooni, nalia chooni, narudi, ananiambia ha, mbona ni kama ulikuwa unalia? Naambia kwenye maombi. Nyumbani ni salama? Naambia ni salama kabisa. Watoto hawajambo? Naambia wote wako salama. Unafikiri nani amenisaidia?
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wakati wa kupita mwanadamu.
Yes.
Hauhitaji hela yako, hauhitaji ndugu zako, hauhitaji mke wako, unahitaji mwenye mbingu ashuke.
Ndio. Hey. Kristo aliye hai. Ndio mama.
Acha kujichanganya changanya. Wanaojichanganya hamjakutana na mambo nyinyi.
Ndio.
Ukimwona mtu anaenda kulia kushoto, hajabanwa, hajakutana na mambo.